Kwa jina naitwa Rulea Sanga, niko katika ofisi za Ruma Africa hapa Tegeta Kibo. Namshukuru Mungu tumeweza kujenga mahali hapa, ofisi yetu iko hapa Tegeta Kibo. Lakini kitu ambacho nataka nikushirikishe leo ni ujumbe ambao ameutoa Pastor Hillary usiku wa leo ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2025. 2025, Pastor Hillary ameweza kukaribishwa katika studio za Clouds kipindi cha Central. Kwa kuna mambo mengi sana amezungumza, ninaamini utajifunza kitu kizuri sana. Binafsi nikaona hapana, hili neno lazima nijirekodi, hata ikiwa ni usiku. Video hii unaona inaonekana usiku, lakini nikaona ngoja ni record ili iweze kukusaidia na wewe ambaye kubahatika kumsikiliza Pastor Hillary. Pastor Hillary ni mchungaji wa kanisa la Breakthrough Worship Center ambalo liko Boko Magengeni jijini Dar es Salaam, na kanisa hili liko chini ya kanisa kubwa sana Dar es Salaam la Mlima wa Moto Mikocheni B ambalo linaongozwa na Bishop Rose Mgeta. Zamani alikuwa mbeba maono wa lile kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B, alikuwa ni hayati Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Karibu sana tumsikilize Pastor Hillary JR akiongea na kipindi na watangazaji wa Central. Asante.
Ni muhimu sana katika kila mpango, katika kila wazo, katika kila jambo, mwenye kuamua ni Mungu. Watu waende na Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, unajua ni mwaka wa uchaguzi, ndio?
Kabisa.
Tuchague vizuri, kwa sababu kuchagua, mtu anapoenda kuchagua, kwa mfano, anaona variety hii, anaona variety hii, anaona variety hii, anaona variety hii, alafu ana make choice. Lakini unapofanya uchaguzi, lazima ujue baada ya uchaguzi kuna kitu kinaitwa consequences. Nikiwa naongea Kiingereza kwamba kuna kitu kinaitwa nini? Consequences, yani matokeo baada ya uchaguzi. Kila unachokiamua, wewe mtoto au mkubwa, au msomi au mjinga, mjanja, unapokiamua ujue kuna matokeo yake. Kwa hiyo ina maana ukiwa na Mungu utachagua vizuri, kwa sababu usipokuwa na Mungu utachagua vibaya. Vingine vinaonekana vizuri mwanzoni, lakini kumbe ni vibaya. Kwenye Biblia kuna sehemu inasema kuna mwana mmoja anaitwa mwana mpotevu. Sasa mimi tajiri bwana, maisha mazuri bwana, kila kitu tunacho bwana, mzee kata mali mimi nikale maisha. Akapewa jamaa, akaona amechagua vizuri, alivyoenda kule kwenye baa, kwenye madisco, kwenye manini, yani anajirusha maisha mazuri. Lakini do you know what happened? Baada ya muda vile vitu vyote vikafanya nini?
Vikapotea.
Vikapotea. Ndipo alipojua ya kwamba uchaguzi aliofanya haukuwa sahihi. Kwa hiyo tunapoanza mwaka huu, tuende na Mungu, tumchague Mungu, tuamue kwamba tunakwenda na Mungu na kila jambo litafanikiwa. Kwa kufanya vile, uchaguzi wetu utakuwa sahihi kabisa.
Amen, amen, amen. Safari hiyo wakati tunamshirikisha Mungu, sasa kuna kauli kadhaa binafsi nazisikia na tumekuwa tukizungumza ya kwamba basi siku zinaenda kasi, zinaenda mbio sana. Kuna wakati najiuliza, kwani miaka ya nyuma siku watu wa zamani nao walikuwa wanalalamika siku zinaenda mbio, au kinachofanya siku ziende mbio mpaka tunasema sasa nakimbia kweli kweli ni kitu gani? Kuna kitu ambacho kinabadilisha wakati, ama sekunde ya miaka ya nyuma ilikuwa inaenda slow tofauti na sekunde ya sasa, mpaka watu wanaona mambo yanaenda haraka kwa spidi sana.
Sio, ni mabadiliko ya dunia yalivyo. Unajua, labda niseme kitu kimoja kikubwa kwamba teknolojia imebadilika sana. We are too much busy. Yaani kwa maneno mengine tuko na shughuli nyingi sana. Hapo ulipo wewe kuna Twitter zinapita hapa, sio? Kwa ukitaka kuwa Twitter unayo, kuna mwingine Insta unayo, sio kitu gani unayo, yaani many many things. Kwa hiyo unakuta muda wa binadamu wa kufikiria maisha na muda umekuwa mdogo. Ndio maana wanadamu kila mtu anaweza kulalamika kwamba muda ni mdogo, kwa sababu shughuli zimekuwa nyingi, na hata kuend single shilling sasa hivi ni lazima waweke sana, kwa sababu kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna competition nyingi sana. Teknolojia ya habari ya taarifa ya kila kitu ziko nyingi sana. Ulikuwa unataka kula, sasa hivi inabidi uache kula uanze kuangalia TV, sio? Unanielewa? Unataka kufanya jambo gani, inabidi uache ufanye. Yaani kuna kila ubizi ambao unasababisha Mtu anaona muda unapita before, kabla hajafanya jambo lolote. Na kuna taarifa, kwa mfano wewe una umri fulani, lakini wako watu umri wako wewe wengine wamemaliza kujenga, wako watu umri wako wengine wameshamaliza maisha, wameshafanya vitu vingi, lakini wewe bado unajua, lazima utakuwa unaona kama vile mbona mimi kama nachelewa. Lazima utakuwa uko busy sana. Kwa hiyo ni maendeleo ndiyo yanayosababisha watu wajione wako busy, lakini sisi upande wa kiroho pia tunaweza kusema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba maarifa yataongezeka, ya maana teknolojia itaongezeka. Sasa hivi kuna haya marobot yanatengenezwa tengenezwa huko na matajiri na yanasababisha kwamba itatokea watu, kwa sababu watu wako busy, wengine wako busy kulewa, busy fulani, yaani wengine wavivu, wengine nini. Sasa unakuja kushangaa mayai yanakuendesha kutoka hapa unatua Mwanza. Unashangaa maroboti yanakuendesha kutoka si wapi, umetoka mnafika.
Umefika.
Leo ninaenda hapa kituo ninasoma, ninawasha gari leo na muda. Kwa vitu vya kuangalia na kukopa na dunia vimekuwa vingi, ndio sababu unagundua ya kwamba mwanadamu anajiona time muda haupo kabisa, kwa sababu namna ile utafanya nini? Ukijidai wewe unatulia, unataka utulivu wa zamani haupo, wa kukaa chini ya mwembe, chini ya mti ya mpera, chini ya mbuyu, sasa utulie kwenye majani. Ndio maana wewe hujagundua kwamba inapokaribia Krismasi au mwaka mpya, kila mtu anakimbia kwenda kwenye, anatafuta mahali penye beach,
Akapumzike kidogo.
akapumzike. Mwingine anaenda sijui wapi, mwingine vacation, mwingine anaenda Saadani.
Vacation.
Nikaanza kushangaa mbona huku Saadani ni porini porini tu, mara upande sijui meli, mara kidogo liwe na mamba, mara kiboko. Nikaanza kuona mambo yanakwenda, lakini ndio umize uliopo. Nitakupa story moja. Story nataka kukupa iko hivi. Mtu mmoja alikuwa kila siku anavua samaki, anapita, anapita mtu yuko chini ya mti, anachukua samaki moja anamtupia, anapita, anapita tena, anavua samaki saa 6, saa 7, anapita, akamuuliza, wewe bwana wewe, mbona kila siku unaweza kuvua tu samaki unapita hivi, unahangaika nini? Akamwambia, bwana, mimi nataka nishakuwa, unajua hujui tu umekaa hapo kwenye majani hapo. Mimi nataka nishakuwa hivi, nitakuwa na familia yangu, nitachukua familia yangu, tutaenda beach, tutachoma huko mabarbecue manini, tutajisikia vizuri, tutafurahi. Akamwambia, mbona mimi tayari ushanipa samaki, nishakoka moto wangu hapa na niko beach ile pale, bahari naiona, sina wasiwasi, wewe unahangaika nini? Kaa hapa. Je, wewe ungekaa? Je, kwani? Ni kwa sababu ya knowledge imekuwa kubwa, tumejua vitu vingi, lakini laiti tungejua vitu vingi kwa Mungu kuliko kujua vitu vingi vya huku duniani.
Wakati tunajua vitu vingi kwa Mungu, tunaanza kilomita kadhaa 365 ambazo kimsingi zinakwenda kutupeleka kuelekea mwisho wa mwaka, maana uhai na uzima. Lakini upo msemo unaosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ambayo tunayatafuta kila uchwao kwenye vitabu vya dini, lakini hata kwenye masomo ya kawaida, kwenye kuwa na ukwasi wa taarifa na hayo maarifa yenyewe. Sasa hivi mambo yamebadilika kiasi kwamba mwanadamu anaamini kwenye Mungu, lakini kelele na miluzi imekuwa mingi, hajui wapi aende. Nikisema hivyo kwa sababu utakuta huyu asema hiki, digital platforms zimefanya uchaguzi wa dini, watu wengine kuitumia ndivyo sivyo, lakini mwisho wa siku hawa hawa binadamu ambao wanaamini kwenye Mungu ndio wamekuwa wafuasi kwenye baadhi ya vitu ambavyo kimsingi havileti taswira nzuri kwa watu walio wengi. Vitabu vinasemaje kuelekea kipindi hiki?
Umekoti neno zuri sana, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna mambo ambayo yanahitaji maarifa ya kibinadamu na kuna mambo ambayo yanahitaji maarifa ya kimungu. That's where the point is. Kwa mfano, kufanya kazi ni maarifa ya kawaida kabisa ya kibinadamu. Watu wengi wanaangamia kwa sababu ya uvivu. They don't want to do something. Biblia inasema usipofanya kazi usile. Lakini kuna watu ambao ni wavivu sana, na kwa kuwa ni wavivu wanasababisha maisha yao magumu, na wanapokutana na maisha magumu, wengine sasa wanaanza kuisingizia dini. Kwa mfano, mtu anaenda anashinda tu kanisani, anaomba, anaomba, anatia huruma, Anaomba, analia. Lakini Biblia haisemi tu uishi kuja kanisani unaomba, unatakiwa ufanye kazi. You must be doing something. Lazima ufanye kitu.
Yes, hiyo ni kweli kabisa, Pastor Hillary.
Alisema, if you can't fly, do what? Run. If you can't run, do what? At least walk. Kama huwezi hata kutembea basi wewe jiviringishe tu, at least huo unatambaa, crawl, do something. Kwa hiyo watu wanatakiwa kufanya kazi yoyote ile na wasidharau. Hiyo ni biashara ndogo, unauza nyanya, unauza mchicha, unauza chochote kile, unauza maji, yaani mtu ajishughulishe na kitu fulani. Watoto wa siku hizi ni wagumu sana, ukimwambia fanya kazi anaona mambo ya kazi ni namna gani? Mambo ya zamani haya. Wao wanataka kazi kubwa, kubofya bofya. Kila mtu anasema anauza kwenye mtandao, wewe Alibaba unauza kwenye mtandao. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba watu wafanye kitu. People must be doing something ambayo kidogo ya move katika maisha. Na unajua sasa kutokana na uvivu ule ndio maana sasa wanataka sifa yako. Mimi ni mchungaji, ni kweli, na wala criticize watu wenzangu wachungaji wanaofanya kazi kama mimi, lakini wakati mwingine tumekuwa tuna overdo, yaani tunafanya kupitiliza. Ni kweli kuna kipindi unaweza ukaonyeshwa na Mungu, labda tumia maji, kwa sababu huwezi kuwafikia wote, unaombea maji, labda ombea, labda komboa udongo, labda fanya hivi. Lakini kuna wengine sasa unakuta hata maji yenyewe hajaombewa, vitambaa vyenyewe havijaombewa, au jambo lenyewe halijafanyiwa hata kazi, wala utafiti, wala havina upako, watu wanakimbilia. Problem inayokuja ni knowledge. Wanakuwa wao wanaanza kuamini zaidi vitu, wanaacha kumwamini Mungu. Mtu anakimbilia maji ya upako kwa mfano, anakimbilia labda kitu kingine. Sikatai, ni muhimu sana, lakini usikimbilie kile zaidi kuliko Mungu. Kwanza mwelewe Mungu, afu ndivyo vile vitu vikufuate. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba pakawa na mabadiliko, lakini usitegemee kwamba kwa kupata tu maji ya upako ndio imeisha. Hapana, nenda na Mungu. Hapa nimesema kwamba Musa aliomba akasema, usipokwenda pamoja nasi, uso wako usipokwenda nasi pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa. Ina maana siku 365 zinaweza zikawa rahisi au zikawa ngumu, mtu akienda na asipoenda na Mungu na asipojituma mwenyewe na asipofanya kazi mwenyewe. Kila mmoja lazima awe creative, awe mtu wa kufanya jambo. Hata kwenye uchaguzi utaona watu ambao wamekaa tu hawatetei majimbo yao. Kwa mfano, watu wabunge wanakuja sio muda, wataenda kugombea mauchaguzi mbalimbali yatakuwa yanatokea. Wale ambao wafanya vizuri utawaona kwa Kalumanzila wanaanza kuhangaika, wanahitaji maombi kwa sana. Hapana, fanya vizuri sasa, do it now or never. Ukifanya vizuri sasa hivi huta struggle huko mbele. Kwa mfano, kazi za mama, si unaona kabisa zinajieleza zenyewe, best quality jobs ya ndani. Kwa hiyo ina maana tukija kwenye mambo ya uchaguzi tunakwenda tu, inakuwa ni rahisi tu, kazi zako zinakutetea. Kwa ndivyo ilivyo katika maisha ya kwa siku sio nyingi sana, lakini jitetee kuanzia leo na usisubiri kesho.
Kuanzia leo na usisubiri kesho.
Yes.
Pastor Hilary, tunatamani sana kuzungumza nawe kwa sababu tunaamini tunachota mengi ya kiroho, lakini zaidi pia unatuongoza kwa namna ambavyo umebarikiwa na Mungu. Tunaenda kukamilisha senta sasa hivi, tunatamani neno lako kama pasta la kiimani, la kiroho, la kumtia moyo mtazamaji wetu pale anapoanza mwaka, lakini pia kwenye zile safari hakukosi changamoto, panda shuka zipo pia. Yote haya tunaamini neno lako linaweza likawa na faraja kwake pale ambapo anaenda kuanza mwaka huu. Karibu.
Anachosema ni kweli ni kwamba msikilizaji angetamani kusikia, angepata neno la faraja. Neno la faraja ni hili hili ambalo nimesema ya kwamba uso wangu utakwenda pamoja nami, kwamba aende na Mungu, aende na Bwana, asimwache Bwana. Atakapofanikiwa asimwache Mungu, aende na Bwana, ili kwamba atakapokuwa anapanda milima, atakapokuwa anahitaji kuvuka mto, atakapokuwa amefika mahali ambapo anaikuta bahari ya Shamu, anakuta majaribu, anakuta vitu vigumu, aende na Mungu. Akimshikilia Mungu, Mungu atamvusha. Maana kule mbele utakutana na magonjwa, utakutana na matatizo mbalimbali, utakutana na vishawishi mbalimbali. Hata ukiwa kijana, ukiwa nani, ukiwa mtu wa level yote, unapoenda na Bwana itakuwa heri, itakuwa faraja.
itakuwa msaada, lakini ukienda mwenyewe hatutaweza kushinda. Kwa kila mmoja, wale wanaomwamini Bwana, wanaomwamini Yesu, wanaomwamini Kristo, wanaomwamini Mungu, waende na Mungu, wasimwache katika kila hatua, katika mipango, katika zile listi ambazo mtu ameziweka, anasema nimeweka listi yangu hapa, Bwana ibarikie. Nenda na Bwana. Ukienda mwenyewe, utakapokuwa mambo yameharibika na unakumbuka Bwana, inakuwa si sawa. Ndio maana mtu mmoja alikuja akasema mtu mmoja alipanga kuja kuuza viazi Dar es Salaam, lakini hakujua ya kwamba treni inaweza ikapata matatizo. Njiani treni ikapata matatizo, viazi vikaanza kuoza, uchafu, maji vinadondoka kwenye treni, na yeye ndio mzigo mkubwa alionunua. Akaanza kuja hapo, ndio anaanza kusema Mungu nisaidie, Mungu niokoe, Mungu niponye, lakini it is very late. Neno kubwa ambalo ningemtia moyo mtazamaji wangu ni kwamba aende na Bwana katika hatua zote, ili kwamba uso wa Bwana unapoenda, uso wa Bwana utamuonyesha hapa, acha, ataacha dhambi, ataacha mambo maovu, ataacha mambo ambayo sio mema, atafuata katika njia iliyo safi, ajiepushe na kila dhambi, na kwa kadri na kwa nguvu za Mungu ataweza kushinda. Amshikilie Mungu, asikilize wahubiri mbalimbali, wachungaji, manabii, mitume na watu mbalimbali waliotumwa kwa ajili ya kumfundisha neno la Mungu. Atakaposimama katika njia ya Mungu, atakaposimama katika kweli, kweli itamtetea, Mungu atamtetea, atashinda.
Amani nimevutiwa sana na pasta, neno lake limetutia moyo. Kanisa ni wapi akitaka kuja kushiriki ibada? Unapatikanaje pasta? Karibu.
Asante sana.
Kila mtu anatafuta baba yangu wa kiroho.
Baba wa kiroho na wengine wanaita mapango mwitu. Wanaenda hivyo hivyo, wanahangaika. Kanisa letu ni branch ya kanisa kubwa kabisa na zuri kabisa la Mlima wa Moto ambalo linaongozwa na askofu wetu Rose Mgeta. Kwa hiyo kanisa ambalo mimi naliongoza ni kanisa la Boko, Mlima wa Moto Boko. Kanisa hili mara nyingi tunaliita ni Breakthrough Worship Center. Maanake ni kanisa ambapo kwa kuabudu tunavunja na tunasonga mbele mambo yote yaliyo magumu. Kwa hiyo Breakthrough Worship Center ipo pale Boko Magengeni, njia kuelekea Mbweni, kuna roundabout pale. Kwa unapoelekea roundabout pale utaliona kanisa zuri kabisa la kisasa, zuri, mjengo mzuri, kila kitu vizuri kabisa. Ni kanisa kwa kweli ambalo mimi sasa nalichunga mahali pale. Kabla ya mimi alikuwepo mchungaji alikuwa anaitwa Gosbert Mtovu. Ndio alikuwa pale, bahati nzuri kabisa, bahati ya Mungu mwenyewe akamchukua. Kwa hiyo nimeenda pale na naendelea na kanisa pale. Kwa hiyo ningesema tu mtazamaji wangu kwamba karibu sana BWC Breakthrough Worship Center, tuko pale Boko, sisi ni branch ya Mlima wa Moto ya Bishop Rose Mgeta, lakini zamani alikuwepo hayati Bishop mama yetu Rwakatare. Yes.
Pastor Hilary, asante, tunakushukuru sana na tunakutakia kila la heri kwenye kazi hii kubwa ambayo unaifanya ya kuhakikisha kwamba kupitia neno la Mungu endelea kuwavuta wengi na kuwafanya wengi waondokane na mengi ambayo pengine wanayapitia. Wakati mwingine tena tukikuhitaji Central, karibu tena na sisi tutafurahi kujumuika pamoja na wewe.
Asante sana. Ila jina lenu ile la Central
Nzuri sana.
nzuri sana. Central, yaani ungeliita mchangato. Mchanganyiko ni yani fulani.
Hatari sana.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Mimi naomba mwongozo wako wakati huo Kenya kuona hapa.
Alright. Sasa wakati pasta anatuaga hapa, tunakuruhusu pasta kuendelea na majukumu mengine.
Yes.
Kenny wakati anakaribia karibia hapa, safari ni ndefu na mwaka ndio huu tumeuanza, lakini tumeuanza pia na baraka. Asante sana pasta. Tunakumbuka vyema tarehe mosi wakati tunapokea mwaka mpya.